Rafiki zetu Al Hilal ya Sudan, ndugu zetu kabisa, damu yetu moja.
Chagua uwanja nyumbani, kuna amani huko.
Tunawasubiri hapa. Kwa hiyo wana Simba hapa hatuondoki. Huyu ananipigia simu, namuuliza uko wapi? Nimeshaondoka. Namuuliza unakwenda wapi? Unakwenda kufanya nini? Unakwenda kukutana na kina nani? Kwa sababu wana Simba na kwa nini? Kwa sababu wana Simba wote tuko hapa. Wewe unamfuata nani huko nyumbani? Wana Simba wote wako Benjamin Mkapa muda huu na bado tupo sana hapa. Wewe unaenda wapi? Utakutana na majini huko barabarani.
Leo hapo unaondoka sana.
Muda kuondoka sijui. Ninachojua tu ni kwamba I will be here until nimechoka. Until nimechoka. Na hatuchoki. Tuna goli mbili zinapumua.
Mpaka zini.
Nye Onana.
Willy Somba Somba.
Umepigaje hapo?
Willy Somba Somba.
Nyinyi yule Onana yule. Imewachukua Watanzania miezi 5 kuniamini kwamba Onana ni tulinyang'anyana na wazungu. Wakati nawaambia watu kuna mtu ameguna huko.
Tuliona
Amekubali.
Kakubali.
Maridadi.
Familia kumbe.
Familia. Onana usajili wake ni katika usajili ambao umetupa tabu mno. Onana na Shemalon. Kwa sababu tulikuwa tunanyang'anyana na wazungu.
Tuadisie kidogo.
Walikuwa wanamtaka wazungu.
Wanamtaka Onana aende Ulaya. Afu sio Ulaya ile Ulaya ya Scandinavia ile ya kuchoka choka. Ulaya hii yenyewe yenyewe kabisa hii.
Ulisema semaje?
Niliwaambia.
Ndio.
Kwa hiyo tukatumia nguvu kubwa ya kumchukua Onana na hatimaye akatua Simba Sports Club. Katikati hapa watu wakawa hawamuelewi Onana. Lakini Onana ni mchezaji ambaye Simba Sports Club tulimfuatilia msimu mzima. Tukaona strength yake ni ipi Onana. Na tukasema huyu tukimchukua atakuja kuisaidia Simba katika maeneo gani Onana. Yaani tulimfanyia study kama tunataka kujenga daraja juu ya bahari.
Mlimpitia
Yaani tulichukua muda mrefu mno kumsoma na hatimaye kifundi tukasema huyu anaifaa Simba Sports Club. Katikati hapa watu wakawa hawamuelewi Onana, lakini sisi tukawa tunavuta fegi, tunasema tu muda utafika.
Unavuta nini semaje?
Fegi. Kwamba muda utafika watu.
Kwa maana gani mlikuwa mnavuta fegi?
Kuvuta fegi ni kurelax. Hakuna watu wana relax kama watu wanaovuta fegi. Watazame. Yaani anakuwa hana wasiwasi na maisha.
Wewe unaelewa nini kinafanyika?
Ogopa mtu anayepuliza moto. Ni mtu hatari sana. Alafu anatoa moshi. Unapitia tumboni na anatolea masikioni na kwenye pua. Kwa hiyo huyu anakuwa amerelax vibaya mno. Ndio Simba tuko tunavuta fegi.
Kumbe ulikuwa unajua nini kinaendelea.
Najua tu kuna siku watu wote watamuunda, au bado mna hasira na Onana?
Hapana, hapana, hapana. Hana baya wala hana dhambi.
Mmekubali. Hana baya.
Bana, mechi ya kwanza ya Ayubu.
Sijamaliza.
Haujamaliza.
Sijamaliza.
Tuendelee, tumalizie kwa Onana.
Onana semaji
Onana, nipe muda tumdescribe Onana.
Muda ni wa kwako, ni wa kwako.
Kuna ku explain na ku describe. Ku explain ni mistari miwili. Ku describe unajaza karatasi nzima.
na mifano.
Na mifano.
Kiingereza hicho.
Mimi mtu wa mbali wewe. Mtu wa kafu.
Wasema semaji katuongopea, amesema bwana Onana kagombana na wazungu, lakini mwisho wa siku
Semaji la kafu.
Na niliwaambia Onana tumeshauriwa na Eto'o, watu hawakuamini vile vile. Lakini leo kila mtu amesema kweli Eto'o alitushauri Simba Sports Club kwamba chukueni hiyo mali. Au kuna mtu ana mashaka?
Mali.
Ile ni mali. Kwa hiyo Onana kusema kweli, na hapa ndio sasa amepata. Unajua Onana ni MVP kutoka ligi ya Rwanda. Ukiwa MVP kutoka sehemu moja alafu ukaenda sehemu nyingine ukawa una struggle, inakuumiza kidogo, yani inakufrustrate kwamba mimi nimekuwa top man huku mbona na struggle. Sasa Onana ameshafikia kwenye ule ubora. Na sasa we just imagine Benchikha amekuja, mtu katika watu ambao amewaamini na kuwaelewa mapema ni pamoja na Onana.
watu wameshangaa.
Mechi zote, mechi na Benchikha sio mwalimu wa nani wa kawaida kawaida. Nitakuja kumwelezea hapo baadaye. Lakini alipofika tu akaona huyu Onana ni mali. Mechi zote ambazo Benchikha ameanza na Onana, kwa sababu ameona kuna kitu kwenye miguu yake na kuna kitu kwenye kichwa chake.
Onana.
Ni swala la kumuongezea maarifa tu ya kibenchika huyu mtu aje kuwa hatari. Na leo umemuona namna ambavyo amekuwa na outclass standard performance, amekuwa ni mtu wa hatari mno. Ameipeleka Simba hatua ya robo finali.
Onana.
Tayari.
Simba Sports.
Tayari.
Sisi mapema mno.
Semaje tayari robo finali?
Mechi zilizobaki ziko mikononi mwetu. ASEC tutahangaika naye nyumbani kwao pale Ivory Coast, na hapa anaongoza eh?
Anaongoza. Ana 10 tayari.
Ana 10. Na hapa nyumbani anakuja Jwaneng Galaxy. Sasa Jwaneng Galaxy, ndugu zangu, mtamuona kama una mtu ana huruma asije kwenye mechi ya Jwaneng.
Mmemwandalia nini?
Tutamfanya vibaya mno. Leo kwanza nilisema tutawafanya vibaya mno hawa Wydad. Hatutowafunga tu, tutawafunga, tutawatesa, tutawatocha, tutawadhalilisha, tutawapelekea pumzi ya moto wa volkano, tutawanyanyasa vibaya mno. Na kweli tumefanya hivyo, tumewapigia mpira mnene, tumewafunga goli mbili za kikatili, hawaamini macho yao, wanatafutana, hawaelewi. Lakini kwa kipekee kabisa niwapongeze wachezaji wa Simba Sports Club. Kusema kweli unajua hiki ndicho kitu ambacho watu walikuwa wanakihitaji. Kuna kipindi tulikuwa tunacheza mchezo sio wa kuridhisha, lazima tuelezane kweli. Ilikuwa kama ma veterans fulani hivi, yani kama tunajiridhisha, tunajifurahisha tu hivi. Ilikuwa sio ule mpira wa kazi kazi. Na nikawapelekea watu kwanza, oh, wachezaji wazee, wachezaji wazee, wachezaji wazee, maneno mengi. Lakini baada ya ujio wa Mwalimu Benchikha amefanya transformation ya muda mfupi, wachezaji hivi sasa ukimwangalia Shomari Kapombe kama katoto kwa miaka 17, ukimwangalia Shabalala anapanda na shuka na achia na kaba kama mtoto wa miaka 18, ukimtazama Ngoma ndo hatari vibaya mno hapo katikati ya dimba. Leo amewafanya vibaya mno Waarabu hawaelewi macho. Sijamaliza wewe. Ukimtazama Che Malone ubora umeongezeka. Mtazame Muzamiru Yasin na upara wake na ambavyo anateleza. Yani kusema kweli Benchikha amekuja kubadilisha vitu vingi sana ndani ya Simba.
Ayubu
Ayubu anahitaji muda wake binafsi wa kumzungumzia, usimchanganye. Ayubu Lakred. Kuna mimi niliwaambia, yani Simba, Ayubu umemsamehe au bado?
Tumemsamehe. Wao ndo amemuomba msamaha.
Muombeni Ayubu msamaha. Sijasikia mmeomba kinyonge. Ombeni msamaha kwa Ayubu.
Ayubu tusamehe.
Ombeni msamaha kwa Onana.
Onana tusamehe.
Ombeni msamaha kwa wale waliomuita Shabalala mzee.
Shabalala tusamehe.
Waliomuita Kapombe kachoka.
Kapombe tusamehe.
Waliomuita Chama mvivu.
Chama tusamehe.
Waliomchukulia poa ukuta wa Yeriko. Misamaha yenu imekubaliwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mpira unahitaji muda, sio swala la pupa, muda kidogo. Kwa mfano kama Ayubu ametoka zake Morocco, ni kwa mara ya kwanza anakuja kucheza Afrika Mashariki, mazingira mapya. Yani Ayubu hajawahi kuonana na mtu kama wewe katika maisha yake, sijui umeelewa. Kwa hiyo anashangaa, yani watu tumeelewa, ashazoea kuona Waarabu wenzie na wazungu wa pale Morocco. Sasa inahitaji muda kidogo kuweza kuzoea, lakini leo Ayubu amefanya kazi. Kuna muda amefanya double save. Double save. Hakuna kipa mzaa kufanya hiyo double save zaidi ya makipa wa Ulaya. Digia yule, lakini
Onana wa Manchester anafanya kweli vile?
Hawezi. Na ni masuala ya Mungu tu. Ayubu kuwa Simba, Onana wa Manchester kuwa ni masuala ya Mungu tu na masuala ya riziki. Kwa hiyo ndugu zanguni, yule Ayubu sio kipa wa kawaida. Kuna muda ilipigwa baba akacheza, baba akacheza ya pili, double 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 save. Wanafanyaga makipa wakubwa mno. Lakini tazama composure yake, tazama utulivu wake. Lakini kitu pekee ambacho hii leo kusema kweli mimi binafsi kama Ahmed Ally nimeshangazwa ni kitendo cha mwalimu Benchikha kumuingiza Duchu kwenye mechi ngumu kama hii, kumuingiza Israel Patrick Mwenda kwenye mechi ngumu kama hii, kumuingiza Hamisi kwenye mechi ngumu. Mimi naamini hakuna mwana Simba yeyote ambaye alitarajia ama alitegemea mechi kama hii Duchu anakwenda kucheza. Hakuna. Au yupo? Hakuna mtu ambaye alitarajia Mwenda angeweza kucheza mechi kama hii, au yupo? Napenda nani ambaye mnaitikia. Yaani mechi ni ngumu.
Just imagine ni Wydad Casablanca hawa, timu ya pili kwa ubora Afrika, mechi ya kimaamuzi. Umeona eh? Mechi za kawaida tu hizi za kina Mtibwa za kina Namungo, Duchu apati nafasi, Mwenda apati nafasi, Hamisi tangu amekuja hajacheza mechi yote Simba Sports Club. Mechi dhidi ya Wydad, Benchikha anamnyanyua, anamwambia nenda kakae katikati ya dimba pale ukawa katekate wale Waarabu. Ayubu nani Hamisi anakwenda kufanya kazi, anamwambia Duchu, sikiliza, nenda kakae kule kamsaidie Shomari Kapombe. Na hiyo ndio akili ambayo ameitumia Benchikha, tofauti na watu wote ambao wanaweza kuwaza. Kapombe tayari wale watu walikuwa wanakuja. Sasa unafanyaje? Unatia Duchu pale, ambaye Duchu anaenda kufanya kazi mbili. Anafanya kazi ya kwanza ya kumsaidia Shomari asiwe exposed, na kazi ya pili ni kupeleka mashambulizi mbele. Hakuna mwalimu wa kawaida anaweza akawaza hivyo vitu jamani. Ni Benchikha, na ndio maana akawa kocha bora wa vilabu barani Afrika. Upande huu tayari Shaba watu wanakuja, kuna wale Mwarabu mmoja na ndevu nyingi alikuwa anakuja sana huku. Nini kama kusema zake safi. Sasa nini Benchikha alifanya? Akamweka Israel Patrick Mwenda pale kwa ajili ya kuja kumsaidia, na hiki ndicho ambacho mwalimu anapaswa kufanya, kumlinda mchezaji wako bora. Akamlinda Kapombe, akamlinda kuna nini ya?
Anasema
Ananikatisha. Familia. Basi. Shusha mic nionekane vizuri. Sura sipo. Watu waione.
sura ya mauzi, sura ya ubingwa.
Akamlinda Shomari Kapombe, akamlinda Shabalala, wakawa comfortable kufanya kazi yao, wakafanya kazi yao kwa ufanisi wa hali ya juu. Anatoka, watu walikuwa wanashika roho, mimi mwenyewe nilikuwa nashika roho. Leo hatuna Sadio Kanouté na kuwaje? Kumbe mwalimu ana akili yake, anakuja kuingiza bwana mdogo Hamis pale, anawakata ngebe nani, Wydad Casablanca, mnyama anaondoka na alama 3 na magoli 2. Benchikha ndiyo kocha bora mpaka hivi sasa wa ngazi ya vilabu barani Afrika. Na leo ametufundisha mpira, Tanzania.
Kafundisha nini?
Yani usikariri tu kwamba anatakiwa atoke Mwenda, atoke Kapombe aingie Mwenda, usikariri. Atoke sijui Shabalala aingie, usikariri. Yani kuna wakati unaweza ukawaingiza wote wakafanya kazi. Sijui mnaelewa? Ni mambo ya ukocha haya. Sasa acha taaluma ifanye kazi yake. Sijui umeelewa bana.
Kwa hiyo kumbe Benchikha kaja kuamsha vitu ambavyo havipo.
Mwalimu amefundisha vitu vingi, usikariri kwamba lazima atoke namba 6 aingie namba 6. Anaweza akatoka namba 6 akaingia mshambuliaji golikipa, sawa, hiyo ngumu. Hiyo ngumu. Inawezekana. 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 Sawa, kwa kuwa amesema mwana Simba tunakubaliana naye, sio bana?
Kwa hiyo tunaweza kumbatiza jina la profesa.
Nataka tukuulize swali moja, Moses Phiri hatujamuona.
No, huyu ni huwezi kuona wote. Mbona umuulizika Pama? Wewe shangilia ushindi.
Huyu ni nani?
General, cheo cha juu jeshini, General.
General.
General. Na ndo jina ambalo amekuja nalo kutoka kwake. General, jemedari, mtu hatari kweli kweli. Hivi nyinyi mnafuatiliaga ambapo wanawakolomea wachezaji?
Anawaka ile.
Kuna siku atakuja kupiga mtu makofi.
Alitamani kumpiga Shabalala.
Sijaona.
Mimi ndo nakwambia sasa.
Hiyo
Mimi nimeona.
Ndio mwalimu anatakiwa kuwa hivyo. Mwalimu sio unakuwa mnyonge mnyonge.
Ahmed, mioyo ya wana Simba leo imefurahi na wamekuwa na matumaini makubwa zaidi, wanasema robo finali wanaiona.
Sana.
Unawaambia nini wana
Robo finali wana Simba tunaiona. Kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, Simba tunakwenda robo finali. Mpaka nusu.
Malengo yanatimia.
Yes. Malengo yanatimia. Kwa sababu kitu kimoja kutoka kwa Benchikha ni kwamba ana uwezo wa kucheza wanaita nini ile objective football, yani mpira wa malengo. Na mpira wa malengo ndio ambao huwa unawavusha watu. Just imagine. Unajua Simba kilichokuwa kinatufelisha ni kuruhusu mabao tu, ndicho ambacho Simba kilikuwa kinatufelisha. Na kama tungekuwa tuna uwezo wa kuhimili kucheza leo, tucheza dakika 45 nyuma ya mpira na bila kufungwa, sijui umenielewa. Tungekuwa tuna uwezo Simba wa kuzuia, tungemtoa Al Ahly kwenye African Football League, kwa sababu Al Ahly tulimfunga hapa 2-1, lakini kwa uwezo wa kuzuia ulikuwa mdogo, akachomoa 2-2, tulimfunga 2-1, akaja akachomoa.
Hapa si mlitoa sare 2-2.
Niko timamu my brother.
Akachomoa.
Kwao tukamtangulia goli 1, akaja akachomoa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo trend unaona kabisa Tungecheza sisi fainali ya African Football League kama tungekuwa tuna uwezo wa kuhimili kumzuia mpinzani. Sasa Benchikha hiko ndicho ambacho amekuja kukiongeza, uwezo wa kumzuia mpinzani. Leo Wydad hata tungecheza siku 250 asingeweza kupata bao hata moja, kwa sababu kwanza kuna kipindi tulikuwa na mabeki 7 ndani.
Uwanjani.
Yes. Weka Ayubu pale, weka Shemalon, weka Inonga, weka Kapombe, weka Shomari, weka Duchu, weka Kennedy Wilson Juma, weka na nani hapo?
Patrick Israel Mwenda.
Na Patrick Israel Mwenda. Alafu kuna kiungo kabaji wawili, kuna Ngoma na kuna Hamis. Yaani hiyo mechi hiyo tungecheza mechi ya saa 4 ingetukuta papa na wenyewe wangeingia wangecheza, Simba tusingefungwa goli hata moja.
Ulikuwa utamani ishe kabisa semaji.
Nilikuwa nataka ishe tukashangilie.
Semaji, watu wanataka kusikia dirisha la usajili limefunguliwa. Simba vipi? Na kuna taarifa mmeshapokonywa mchezaji mpaka sasa kutoka Zanzibar.
Mara ndege, mara boti, wanasema vipi semaji?
Wale ni watu ambao wameamua kujitekenya na kucheka wao wenyewe. Simba of course tunahitaji wachezaji, lakini tunahitaji mchezaji wa aina gani? That's very important factor to consider. Simba tunahitaji mchezaji, kama ni mchezaji wa eneo la kiungo, basi huyo mchezaji amzidi ubora Ngoma. Huyo mchezaji amzidi ubora Kanuti. Huyo mchezaji amzidi ubora Muzamil.